Vile Kimani Ichung'wah amemweleza, sisi tunanyemelea.
Guys, Professor Kithure Kindiki ako taabani baada ya kupokea hii information kwamba anytime or from now or from 2027 anaenda kuwa kicked out, then the deputy president anaenda kutoka upande wa Western Region. Na hii kitu Professor Kithure Kindiki amekuwa akiambiwa severally, and ilifikia certain point watu wa Tharaka Nithi they warned President William Ruto kwamba usijaribu kumfire huyu Professor Kithure Kindiki. Unaona watu wangu, usijaribu kumfire, ukimfire then tutakutoka.
Why we shall not fold the party. Sababu this is the other baseline ambayo ita accommodate any other candidate hapa na pale. And we shall also be shopping for the best candidates. Let them not think of closing or folding ANC. But they should be thinking of the president vying on ANC.
But sasa ukweli wa mata ni kwamba guys, Professor Kithure Kindiki amekosa support na ameshindwa kuwin ile mountain region because William Ruto believed that Kimani Ichung'wah and Professor Kithure Kindiki watamsaidia kabisa ku make sure mountain inarejea. But ukweli wa mambo, mountain ishaenda. Hiyo ndio kitu kwanza William Ruto asha realize na ame note down. So ukiangalia upande wa Western tuko na votes even more than 8 million votes. But now ukweli wa mambo, previously watu wa Western hawakuwa na vote. Unaona watu wangu, but this time round wanasema kwamba lazima tutaenda kuvote. Na ukiangalia William Ruto ameanza kubargain. Ukiangalia Western tuko na Wetangula, Mudavadi, Oparanya. Unaona watu wangu? So hao ndo majamaa wanajulikana na wako pale juu. So now William Ruto ameona kati ya hawa majamaa lazima atapick mmoja kama running mate. But now Western region pia saizi iko under control of Governor Natembeya. And that's why unaona William Ruto amekuwa akimpiga vita, anamfungulia cases za mahindi, na hizo ni allegations ambazo hata haziko watu wangu. Unaona watu wangu, hii ilikuwa tu ni kumpiga huyu jamaa vita, sijaribu tena kuendelea kupiga rais na sijaribu kuendelea kuwin upande wa nini. Juu ameshapiga block upande wa Western, William Ruto hawezi access akafaulu. Unaona watu wangu. So guys, tukiachana na hayo, I want you to listen jinsi ambavyo Professor Kithure Kindiki anapokea problems now. Ameanza kuregret, why is it that William Ruto decided to pick me? So itakuwa aibu kwa watu wa Mount Kenya. So the best thing Professor Kithure Kindiki needs to do now is just to start showing his way to Rigathi Gachagua, to join Rigathi Gachagua ama kujoin hii opposition team. Unaona watu wangu, kama ni kuwa fired, akuwe fired. Because now William Ruto sio mtu mwenye unaweza kumtrust. Unaona guys, nataka usikize hii. So guys, ensure pia umelike na kisha umesubscribe ili kuonyesha hii channel kwamba unaisupport na kumake it to grow. Unaona watu wangu, nyinyi ni watu wa nguvu, asanteni tena zaidi. Kwa hivyo guys, sikiza mambo.
Ati rais sasa, unajua walikuwa na mkutano pale Makutano, anaambia rais sasa, wewe enda, wacha mimi nibaki hapa ni deal na hawa watu. Eh? I want to remind my good professor Kindiki and refer you to Wole Soyinka's quote that a tiger does not proclaim his tigritude. He pounces. Yule tiger akupatii warning, yeye ana pounce. We want to dare you, Kindiki. Pounce. Because we know you do not have even the claws to pounce. If you don't have the voice, how will you have the claws? Sasa wacha kutisha watu. Umesema Rigathi hatafika hapa kwa mlima, nimetembea mimi mwenyewe nimejionea. This is the king of the mountain. This is the king of the mountain. And unajua Mheshimiwa Rigathi, ukiwa wewe ndio kiongozi wa mlima, in the geographical setup, mlima ndio iko na the highest point. You are going to be the king of this nation. I want to tell you for free. Sababu mimi natoka kule Western.
Wale viongozi wetu wa Western, Musalia, Wetangula, juzi wameniita. Wakaniambia, wewe bwana unafanya nini na huyu Rigathi Gachagua? Wewe kuja tufanye kazi pamoja. Nikamwambia sasa nakuja kufanya kazi pamoja na nyinyi, serikali imebaki na mwaka moja, muende nyumbani. What are you telling me? Wetangula and Musalia, and they were with Oparanya, they told me one thing, kwamba wamekaa na Mheshimiwa William Ruto, wamekubaliana kwamba kiti ya deputy president inaenda kule Western Region. Sasa Kindiki, you are wasting your time. Wewe uko na kura 300,000 pale kwa kona, na wale wameambia rais wako na sijui kura milioni ngapi, 136,000. Sasa wewe utacompete na Oparanya, Wetangula na Musalia. So they are wasting your time. Wanakutumia vile walitumia wale wabunge wa hapa mlima kuondoa mtoto wao na kupiga mtoto wao vita. Sasa hivi pia wewe wanakutumia ati ukuje hapa useme mimi ni fire si fire, mimi ni noma si noma, na wewe mwenyewe upige ndugu yako akufe, alafu pia wewe utolewe. So Kindiki, stop being used. Unatumiwa vibaya kuleta fujo. So na mnasikia mimi nikisema msikie, sababu mimi
Na mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. You are solid. You are solid. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani mnafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush.
Sisi ndio tulichagua serikali na William Samoei Ruto ametupatia chochote ambacho tulikuwa tunataka kwa serikali. Kwa hivyo hii serikali ni yetu. Wewe unaweza toka kwa nyumba yako uachie mtu mwingine? Si nyumba ni yako? Unaweza potea uachie mtu mwingine? Sisi kama jamii ya Mount Kenya, hii serikali ni yetu na tutakaa kwa serikali yetu na tutashikilia na tuombee serikali yetu, kwa sababu huu ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa.